Aha, kumbe ameshakuja. Mimi nilizania hajaja mpaka sasa, maana mimi nilikuwa nataka niende nikamweke selo. Sasa kama kaja, basi itakuwa ni vizuri. Pumbavu zake sana huyo.
Jitahidi uwahi sasa.
Haya mwenyekiti, nakuja.
Dula, hichi ndio kiwanja kama jinsi ulivyokiona. Kwa hiyo tathmini hapa tofali zinaingia mia ngapi?
Hapa tofali kama 6,000 hivi,
6,000. Na fensi yake je?
pamoja na fensi zinatakiwa 10,000 tu.
Sinki pia nalijengea toka chini hadi juu.
10,000 hizo zitatosha kabisa yani.
Itatosha.
Eh.
Gharama ni shilingi ngapi?
Gharama hapo kwenye milioni 5.
Nataka nyumba ya kisasa, nyumba nzuri ambayo mtaani hapa kila mtu ataipenda. Muundo huu uliotoka huu wa Hindi, muundo fulani hivi, si unafahamu?
Yani kwanza kwa ramani hiyo uliochagua hii, yani ni nyumba nzuri sana na ni ya kisasa sana.
Basi sawa. Nategemea nifanye hivi, nadhani leo au kesho, leo kesho kutwa nashusha hapa mzigo wa tofali ili mambo yaendelee.
Habari zenu vijana?
Salama, shikamoo.
Salama salama.
Marahaba, marahaba. Samahani,
Ndio, bila samani.
naomba kwanza tutambuane. Nimeona muda mrefu mko hapa mnaonyeshana onyeshana maeneo yote haya, mnaonyeshana mpaka huku. Sasa nimeshindwa kuwaelewa, sijui mna shida gani?
Nilikuwa namuelekeza fundi eneo, nahitaji kuanza ujenzi muda si mrefu sasa.
Mbona mimi sikuelewi? Yaani unataka kujenga, mbona mimi nimeshindwa kukuelewa kabisa? Labda umesahau. Umesahau kijana, hili sio eneo lako, au unatumia kilevi? Maana sikuelewi kabisa. Na kama unatumia kilevi, basi hicho kilevi kimekupeleka vibaya sana. Hili eneo sio lako. Samahani sana, huwezi ukajenga kwenye kiwanja changu.
Mama, kwanza kabisa wewe ndio utakuwa umelewa. Hivi mtu anaweza kuondoka kweli atoke sehemu aje hadi kwenye eneo ambalo sio lake? Amchukue fundi amlete amwelekeze eneo ambalo sio lake? Hiyo inaingia akilini kweli mama? Eneo sio langu, alafu nakuja na mtu kumwelekeza kweli? We mama kweli zimu au itakuwa wewe ndio umesahau kiwanja chako.
Hivi wewe kijana, Kwanza kauli zako zinanishangaza sana. Ina maana mimi nitasema kiwanja changu sina hati ya kiwanja? Naweza nikasema eneo langu sina hati ya kiwanja? We kijana, mbona nashindwa kuelewa? Sasa nasema hivi, si hautaki kunielewa? Unang'ang'ania kukaa hapa kwenye kiwanja changu. Sasa mimi naondoka. Naondoka, nyie endeleeni kukaa. Umesikia fundi? Huyu kijana kakuweka hapa ufanye kazi yake, ila elewa kwamba kazi unayoifanya ni ya hasara, kwa sababu hiki kiwanja sio chake. Mimi naondoka, si anaendelea kung'ang'ania hapa. Sawa, ngoja nije.
Nendaga bwana, tushazoea.
Haya.
Kiwanja chako chako chako. Mambo mengine bwana. Fundi, hivi kweli mtu unaweza kusimama eneo sio lako? Unaweza kujenga kiwanja ambayo sio chako?
Hapana.
Huyu mama atakuwa amelewa. Atakuwa yuko sawa kabisa.
Kwani wewe ulinunua kabisa hiki kiwanja mwenyewe?
Na hati ninayo kabisa, hati ninayo. Dula, fanya kazi niliyokupa. Achana na yule mama. Yule atakuwa na mambo yake tu. Sawa?
Bosi, huyo mama alichokizungumza kina ukweli ndani yake? Maana mtu mzima kama yule hawezi kuzungumza mambo ya uzushi. Au ikoje? Unaweza ukanielezea japo kidogo?
Dula, achana na hayo mambo. Wewe hayakuhusu. Nilitegemea ungeniuliza advance utanipa lini?
Nilikuwa nahitaji nijue tu. Sawa, utanipatia kesho au kesho kutwa, siku ambayo nitaanza ujenzi. Halafu maji yanahitajika mapema.
Sawa. Ondoa wasiwasi. Wewe waza tu kazi. Hayo mambo mengine niachie mimi. Utajua jinsi ya kupambana nayo.
Sawa, nimekuelewa bosi. Mimi ngoja niondoke.
Basi sawa, tunaweza tukaongozana.
Bali ujinga. Kujenga kwenye eneo langu sikubali. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Karibu.
Hodi mwenyekiti.
Karibu.
Asante mwenyekiti.
Mbona wangu wangu hivyo? Kuna nini tena?
Samahani mwenyekiti.
Bila samahani, eleza shida yako tu.
Leo kuna watu ambao wamevamia kwenye eneo langu wanataka kujenga. Kitu ambacho kimenishangaza sana. Kujenga kwenye eneo ambalo hawahusiki. Ndio maana nimeona leo nikimbilie kwako ili uje unisaidie. Kwa sababu huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Haiwezekani. Na wewe ndio kiongozi unayetusaidia na wewe ndio unayefahamu haya mambo.
Du. Kiukweli kesi za viwanja sasa hivi zimekuwa nyingi sana.